Uhuru. Tuhuma nzito za paroko mauaji mwenye ualbino zinahusisha tukio la mauaji ya mtoto Asimwe, adaiwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipa gharama. Polisi yamshikilia, wamo wengine wanane akiwemo baba yake mzazi, wadaiwa kukutwa na viungo. Sasa habari hiyo hiyo imeongoza magazeti yote hii leo, Nipashe likiandika mauaji ya mwenye ualbino, paroko na mganga pamoja na baba mbaroni, wadaiwa kukutwa na viungo wakisaka mteja.
Mwanga.
Paroko tena, baba paroko.
Hii paroko imeenda, hii paroko imekaa vibaya wewe.
Paroko. Paroko haijakaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Mwananchi pia limeandika mapya mauaji ya Asimwe, paroko msaidizi mbaroni.
Naam.
Licha ya jeshi la polisi kutangaza kushikiliwa kwa watu 9 akiwemo wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ualbino, mamlaka na jamii zimenyoshewa kidole kwa kushindwa kulinda uhai wa mtoto huyo. Alafu watu pia wakawa wanajiuliza, mbona haraka haraka baada ya mtoto, baada maana siku zote amepotea hapo da kimya, baada tu mtoto kufariki wote wamekamatwa.
Kimya, hakudakwa mtu, lakini baadaye tu wote wamekamatwa. Na muda siku ngapi zimepita ujue?
Unajua mtoto siku ngapi? Unajua nayo imeleta maswali mengi.
Ni maswali ya msingi sana. Hii jambo limezungumzwa bungeni, mtoto haonekani. Watu wakatoa ultimatum. Nothing, hamna kilichotokea.
Hamna.
Au umesahau?
Naam, nakumbuka.
Sasa piga kelele.
Watu wakapiga kelele. Na hapa tulikuwa kuna kijana mmoja alikuja wiki iliyopita hapa.
Ndio.
Yule albino yule. Alikuwa anazungumza mambo mbalimbali kuhusu masuala ya uchaguzi albino na nini, akagusia hili nalo.
Hili.
Au wewe ulikuwa naye yule kijana hapa?
Lakini sasa immediately baada tu ya huyu mtoto kufariki, siku ya pili watu wamekamatwa wote.
Siku ya pili tu wote na majina yao mpaka wengine paroko, wengine paroko msaidizi, yani fujo tu.
Majina yao nini? Jana tumesikia tena paroko msaidizi si nini?
Wengine huyu alikuwa na uraibu akawa amewekwa tu pale asaidiwe na nini, maneno mengi.
Yani unajua hatari sana.
Sasa ndio nasema kwa nini hawa wasikamatwe kabla mtoto hajapoteza maisha?
Yaani uchunguzi gani wa haraka haraka baada ya mtoto baada ya ukatili?
Huu uchunguzi gani wa haraka haraka yani? Baada.
Yaani wamekuwa wamefanya kazi haraka hivyo ndani ya saa 48.
Yaani unajua
Lakini Mdigara si alikuwa amekamatwa kabla au
Nani?
nani?
Mdigara wake Mdingi, baba mtu.
Mdingi.
Si mapema tu watu walimtia mashaka.
Sawa. Na haya mdingi wake sawa, mapema alikuwa anahusishwa.
Haya, nini sasa? Nini imetokea?
Haya wengine hao kundi hili
Au labda wakiwa mtego.
Sasa mtego kabla hajapatikana.
mpaka alipokufa mtoto
Tueteni vitendea kazi
kabla hajapatikana.
Mtego umekuja baada ya mtoto kuna nini?
maiti
Maiti.
Ndio tunapata mtego.
patikana.
Ndo mtego umenasuka.
Alafu haraka haraka matajia majina na maparoko ndani.
Maswali mengi.
Yaani sasa sisi tuhamishe attention, tuanze kujadili paroko hapa. Maana ukisema paroko ameshiriki, nchi inasimama hii. Na ndicho kilichotokea.
Ndio. Baki paroko ni kiongozi wa kiroho unajua.
Na ndicho kilichotokea.
Na sisi tunaamini watu tunakimbilia kwa viongozi wa kiroho yanapotokea mambo kama paroko tu.
Sasa hivi story ni paroko.
Baba paroko, baba paroko.
Kwamba ndiye ama siye. Sio msiba tena.
Yaani ndiye tayari kuna amebaki salama.
Amezungumza msemaji wa jeshi la polisi wewe bwana.
Wewe kuna mtu alibaki salama sasa mpaka dakika hii. Wewe unajua mazungumzo huko yakoje?
Yakoje?
Ni hatari.
Tayari.
Na sio msiba tena.
Yaani watu washasahau.
Mtoto yule maskini ya Mungu azungumze.
Yaani watu hawawezi kujibu maswali ya msingi. Watu ni paroko, paroko, paroko.
Paroko.
Inawezekanaje?
Ndio kilichotokea sasa. Tumeacha kila kitu.
Kila kitu.
Hatujui nani mzembe kwenye hili. Kwenye hili kuna uzembe mkubwa kwenye swala la uchunguzi, tena mkubwa kweli kweli.
Mbona tuna haraka sana?
Mimi yaani nakwambiaje,
Mbona tunakimbilia wapi?
Yaani ndio swali ambalo linakuja. Huyu kiongozi wa aliotajwa kama kiongozi wa kiimani, kutajwa kwake kumeondoa uzito wa jambo kubwa, na watu wote wanajadili swala la kiongozi wa imani kutajwa. Alafu sasa anatajwa, ndani yake bado mashaka ni mengi, kila mtu anakuja na taarifa zake. Kwa hiyo tumeacha kujadili ni vipi tutakomesha mauaji haya ya ndugu zetu ya albinism.
Ndio.
Tunajadili inawezekanaje kiongozi wa kiimani, yani kama tumehamishwa njia hivi.
100%.
Yani inakuwaje kiongozi wa kiimani ahusike kwenye mauaji? Ndicho tunachojadili sasa hivi. Mchawi umpe mwanao akulelee, imebadilika. Mchawi kamloga yule mtoto ulompa mlee. Kwa hiyo tunajadili inawezekanaje, tulikuwa tunaamini kama mchawi ukimpa mtoto akulelea mlogi, imewezekanaje huyu amlogi? Hatuangalii tena mrogo. Sababu hapa mada kuu Mazingira ya yule mtoto kutekwa.
Ndio.
Nani alizembea?
Nani?
Mama yake anasema baba yake alikuwa amevunjika mkono, yuko hospitali. Waliokuja kumteka walikuwa wawili, mmoja analalamika kagongwa na nyoka, mwingine kajibanza pembeni. Katoka kumpa chumvi ili aweke pale alipogongwa na nyoka. Ndio akapolwa yule mtoto. Alafu mtoto yule toka amepotea, intelijensia ambayo huwa inafanyaga kazi vizuri kipindi cha mikutano ya kisiasa haikufanya kazi kwa haraka kwenye swala hili la mauaji ya utekwaji wa mtoto ili tumpate akiwa hai.
Ndio. Amefariki ndio tuna sema tunakamata hawa watu. Na msijua yuko wapi?
Kuna watu mpaka leo hawajulikani wako wapi, au umesahau? Bring back.
Intelijensia inasemaje?
Intelijensia bado
Maana intelijensia inayotuambia ile mikutano kwamba huu mkutano msifanye, intelijensia inasema kutakuwa na fujo. Hii intelijensia wao wanaopotea nayo inasemaje wakati mwingine?
Intelijensia nafikiri wakati anatafuta maneno ndio mtoto amekutwa kwenye kiroba.
Kurasa za magazeti.